Na usafiri wa kuingia na kutoka kaunti ya Lamu na Tana River umetatizika baada ya barabara ya sehemu ya Gamba katika kaunti ya Tana River kufunikwa na maji ya mto Tana. Barabara hiyo ni kiingilio kikuu cha kaunti hizo mbili na ilivyo sasa hakuna kutoka wala kuingia. Huko Kisumu shule kadhaa bado zimeloa maji, hali ambayo huenda ikaathiri shughuli za elimu hii leo shule zinapofunguliwa. Alan Ochanda na mseto wa taarifa hiyo.
Manake hiyo ikikupiga.
Japo mvua imepungua kwa kiasi kikubwa katika sehemu nyingi nchini, athari hapa kwenye mpaka wa kaunti ya Tana River na Lamu ni bayana, huku daraja kuu la Gamba likifunikwa, uchukuzi ukitatizika. Shughuli husheheni hapa kwa kawaida, kwani vyakula kutoka kaunti ya Tana River ni sharti visafirishwe kupitia hapa kuingia Lamu, ila sasa hilo haliwezekani.
Watu wenye boti wanaitisha 1000 kuvukisha pande ya pili huko. Na Orongo ukiangalia ni pesa nyingi sana, hata ikosi hiyo pesa ambayo ulinunulia samaki unakuja kuitoa hapa hapa kwa maji, sio? Pia tu hatuna viongozi wazuri pia, ushanifahamu. Alikuwa kama kutengezwa, alikuwa tengezwa kwa udhabiti ya hali ya juu, lakini barabara kidogo tu imekata mara ile, na hivyo hivyo tengezo chambarare ile kwa majiwe hapo, ukipita na gari softi unapaswa mapancha, wameka majiwe tu, majiwe feki tu naye.
Katika maeneo ya Agoro, Kabonyo, Kanyagwal, Nyando, kaunti ya Kisumu, hali bado ni tete.
Niambie hapa.
Wanafunzi wanaporejelea masomo hapo kesho, shule kama hii ya Oseth haiwezi kutumika kwani maji yamejaa kila mahali. Wanafunzi tayari wamegawanywa kwenye shule jirani ambazo hazijaathiriwa sana kama vile shule ya msingi ya Nduru.
Lipa naweza ishi hapa.
Hata hivyo, uchukuzi ni tabu.
Hata watoto wa Oseth na watoto wa Odienya Primary School na Odienya Secondary School, kama hata Nyamrunde pia. Sasa wasasi hakuna pesa hata kidogo, kama maji yamefukuza watu kama hii. Sasa serikali saidie watoto, saidie wazazi.
Kaunti jirani ya Busia, eneo la Budalangi, hali haijakuwa nzuri na makazi, masoko na miundo msingi yameathirika vibaya na maji ya mafuriko yaliyochanganyika na maji ya ziwa Victoria, wakulima pia wakikadiria hasara. Mashamba yamelowa maji na msimu huu wanasema utakuwa tofauti mno, kwani baa la njaa linawakodolea macho.
Nililima shamba weka 1.5, hiyo ni ya mahindi. Nimelima viazi nusu weka, nimelima vitunguu nusu weka, nimelima nyanya nusu weka, na hiyo yote nilichukua kwa loni. Sasa hiyo ni mategemeo yangu. Sasa vile ni maji imeharibu hiyo viti yangu, nitakuwaje?
Sahii maraga tuwezi tukakula, imeenda na maji. Ikifika mwezi wa 7 tunakula mtama, tunakula na mahindi. Sahii hakuna. Hata bahari pia imefika mahali sasa samaki haziwezi kupatikana.
Na hatimaye wakazi 200 wa kijiji cha Makuyu Maragwa katika kaunti ya Murang'a wamelazimika kutafuta hifadhi katika shule ya msingi ya Makuyu kwa hofu kuwa maji kutoka bwawa la Ndanga lililo kwenye shamba la kibinafsi huenda yawaathiri.
Tuna taabu sana, mahali tunalala ni mahali ya taabu.
Sasa tunashindwa, mashule ikifunguliwa Monday tutaenda wapi? Juu mashule Monday, president alisema shule itarudiwa Monday. Tunashindwa tutaenda wapi? Juu tunafukuzwa huko majioni, mchana tunaambiwa turudi huko, tutaenda wapi?
Wanapohofia pa kwenda shule zinapofunguliwa hapo kesho, pia tishio la kuathirika na maradhi yanayoambatana na maji chafu linawakosesha usingizi, huku wakiitaka serikali kufanya hima kuwa kinga. Alan Ochanda, KTN News.
Tuangazie masuala ya siasa.